الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uhai na uzima. Ndugu zangu, na usieni na jusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira kupatikana kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake. Alhamdulillah, tuko kwenye siku tukufu ya Ijumaa, kwenye mwezi mtukufu wa Dhulqa'da, na mbele yetu iko ibada tukufu ya ibada ya Hajj. Tulaanza kidogo kuieleza hiyo wiki iliyotangulia. Alhamdulillah, tutaendelea kidogo inshallah taala. Tuangalie kuna mafunzo gani, kuna mazingatio gani kwenye safari tukufu kama hini. Kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amewajalia mwaka kama hunu kwenda. Alhamdulillah, kuna wengine tayari wameshaanza kwenda, wengine wako Makka, wengine wako Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi, awataqabbal ibada zao na warudi salama insha Allah Ta'ala. Kuna wengine ambao wanajiandaa nao kwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asahilishie insha Allah Ta'ala, afanye amri zao sahli biidhnillah alkarim. Na kuna wengine ambao wanatamani na bado wanaomba, wanaendelea kuomba. Usikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi bora wewe uwe ni mkweli kwenye dua yako na uendelee kuomba. Sasa kuna wengi mamilioni ya watu, takriban kila mwaka ikiwa milioni 2 mpaka milioni 3 watu huenda na zaidi. Sasa kila mwaka Mwenyezi Mungu kukuongeza kwenye listi hiyo kakake kwake si chochote. Sasa omba, naendelea kuomba insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikie sote na sisi tufike mahali patukufu kama hapo tulivyoeleza. Ndugu zangu, ni malipo ni makubwa sana, malipo ni pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna, malipo ni mtu kusamehewa madhambi yake yote, utarudi ka yaumi waladatka ummuk. Alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yaumi waladathu ummuh, ni kama umezaliwa upya. Malipo ni kwamba kumtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malipo ni kwamba kusali kwenye haram ambayo sala yake moja ni 100,000 za hapa. Wewe ukasali sala tano peke yake ni 500,000. Wataka ufikishe sala 500,000 hapa ndio pate fadhila kama zile. Ni neema kubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie insha Allah Ta'ala biidhnillah alkarim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya ayuha nnas qad farada Allahu alaykumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia, ni jambo la faradhi mwenye kuwa na uwezo, liman istataa ilayhi sabila, mwenye kuwa na uwezo na asiende kuhiji anapata madhambi. Na tutakuja kueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akiwa ana uwezo na hakufanya afilie mbali kama Yahudi ama Nasara. Sasa tutakuja kuangalia inshallah taala. Ayuha alahbabu fillah, moja kwenye mambo ambayo huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Nabiyullah Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj, waadhinie, waeleze. Toka Nabiyullah Ibrahim watu wameanza ibada tukufu kama hini mpaka leo yaendelea, na watu huwa wamesema labbaik Allahumma labbaik, nimeitikia Mola wangu. Hasa lazima ndugu zangu, sio ibada ya haji peke yake ambayo yafaa uitikie labbaika, lazima uitikie ya sala, uitikie ibada ya saumu, uitikie ibada ya zaka, uitikie yale ulokatazwa machafu kufanya, kusema labbaik, nimekubali Mola wangu, haya umeniharamishia, labbaika ya Allah, kwamba yote anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala kusema labbaik, na anayoyakataa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba ukae mbali nayo upate maisha mazuri hapa Maisha machache kabisa na maisha yaliyoko mbele yetu makubwa siku ya Kiyama insha Allah taala. Ad-durusu wal-ibar, kuna mafundisho gani mazuri kwenye safari tukufu ya haji na kuna mazingatio gani? Kuna mafunzo mengi sana kwa wale wanaojaliwa kwenda na wengine kutoka hapa waweza kuyaona. Kuna mambo mengi ambayo waweza kujifundisha kwenye safari tukufu kama hili, na ukijaliwa kwamba waenda, haya yote mambo ambayo utakayokuwa tunayataja uyazingatie sana, uyangalie kila mahali ukienda, ina tarehe kubwa sana, si vitu viliwekwa hivi hivi. Ukiona Al-Kaaba ina mazingatio makubwa sana, ukiona makamu Ibrahim mazingatio makubwa sana, Safa na Marwa mazingatio makubwa sana, unapokunywa maji ya Zamzam kuna mazingatio makubwa sana, unapokwenda Arafa mazingatio makubwa sana, unapotupa vijiwe mazingatio makubwa sana. Yote haya yatakikana uzingatie inshallah taala. Tutaeleza. Ya kwanza kabisa, mafunzo ya kwanza kabisa ni al-ubudiyatu lillahi taala, kujionyesha kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakayoamrishwa uyapende usiyapende, ukubaliane nayo usikubaliane nayo, lazima uyafanye. Wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza kabisa kwamba wewe umeamrishwa ni moja kwenye nguzo za haji ni al-ihram, kwamba ile nia alafu yafuatiliwe na nguo zile za sunna za ihram, nguo mbili hasa zile. Ayu alahbabu fillah, ni kukuonyesha kwamba hizi ni kama kafani unapovalishwa ulipokufa, ni hizi nguo nyeupe kabisa ambazo hazikushonwa na nini, utakuwa umevalishwa kama hizo. Ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mja wake, ataka ugure uondoke hapa uende huko. Si kama ibada nyingine kwamba saumu waweza kufunga hapa, zaka waweza kutoa hapa, swala waweza kuswali hapa, lakini hii ni ibada ambayo toka hapa nenda huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha hivyo. Hatuwezi kujenga Al-Kaaba yetu tukajenga Safa na Marwa hapa hapa. Kuna wengine amefanya, kuna nchi nyingine sema Kaaba iko hapa hapa, Safa na Marwa fanyeni hapa. Ya nini? Maviza, shida, mahoteli na manini ziko, utaziona kwenye clip wengine waliofanya mambo kama hayo. Lakini wewe kama mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba kukubali utagura. Sasa kule unapogura mji wako hapa, unapokwenda huko kuna mazingatio, kuna siku moja utaigura hii ni dunia, utakwenda akhira. Lazima uzingatie, siku moja utasema hapa bai kwa ndugu zako, rafiki zako na watu na nini, utakwenda haji. Na unapokwenda ndugu zangu, safisha moyo wako, uwe unawaga watu. Kuna wangapi huenda na hawarudi safari hii? Kuna wengine huenda ndio mwisho. Wangapi kila swala, alhamdulillah tumejaliwa kwenda kila swala, utaona maiti zimewekwa huku mpaka huko, as-salatu ala amwati almuslimin, utaona kila swala, swala alfajiri maiti zimejaa, swala ya dhuhuri maiti, swala ya maghribi, ishai, swala zote. Sasa unapogura hapa kwenda mahali kama kule, lazima ujue kwamba na wewe siku moja utaigura hii ni dunia, utaondoka. Ayu alahbabu fillah. Baada ya hapo, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla kuvaa zile nguo za ihram lazima ni sunna uoge. Vile vile alhamdulillah, leo una nguvu utaoga. Zingatia, kuna siku mimi nitakuwa nimelala tu na ngojea niogeshwe. Utaogeshwa ndio uvalishwe zile nguo nyeupe kafani. Na baada ya hapo, ya alahbabu fillah, ni kwamba tunfiqu malan kathira, utatoa mali mengi kwenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuamrisha ni kwenda, wewe ni mja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, utafute njia ni uende utoe hayo mali na uende. Mengine, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huyo mwaka aliyokwenda haji akakusanya masahaba zake, walitoka Madina wengi, unaambiwa 120,000 na Aliwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum, angalieni mujifundishe ninavyofanya mimi ndivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mujifundishe haji yenu ninavyofanya mimi. Masahaba wakawa wanamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na moja kwenye mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni tatufu bihajari al-Kaaba, lile jiwe la al-Kaaba, kwamba utakwenda mara saba, ukubali usikubali, upende usipende. Mara nyingine unajiuliza ni jiwe, wengine husingizia Waislamu wanaabudu jiwe, jabali na nini. La wallahi kalla, hatufanyi. Tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radhi za Mwenyezi Mungu ziko hapo, sisi ni kufanya. Lakini hata tunapofanya hapo, tukifika kule kwenye Hajarul Aswad, tunainua mikono yetu sema bismillahi Allahu akbar, kwamba kumtukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alafu takbilu al-Hajar al-Aswad kwenye mafundisho ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kulibusa lile Hajarul Aswad. Tunaambiwa mpaka Sidna Umar amelia kwenye riwaya nyingine kusema wewe ni jabali, huzidishi chochote kabisa, wala huwezi kuleta madhara yoyote kabisa. Lakini tumemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya na sisi ndio tunafanya. Hasa pale unapo hata ulibusu, usidhanie kwamba Jabal Hajarul Aswad laweza kunizidishia chochote. Halizidishi wala halipunguzi. Mwenye kufanya ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sunna yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ukiweza ulibusu, ukuweza ulisalimie. Na pale aloliweka pale ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake. Ile Hajarul Aswad uliweka pale ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lingine, tas'a baina alhajaraini, baina Safa wal Marwa, pale unapokwenda kwenye Safa na Marwa, majabali mawili mara saba, ndugu yangu, pale nkumbuka Nabiyullah Ibrahim na mtihani mkubwa aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha, mchukue bibi yako, mchukue kitoto chako Nabiyullah Ismail, kipeleke pale, wawache pale, ondoka. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah. Ameamrishwa. Angalia mtihani mkubwa sana ndugu zangu, mke na kitoto kidogo, hakuna duka, hakuna maji, hakuna watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemamrisha, lakini mahaba ya Allah kwamba wamemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala ilikuwa ni moja tu, akamuuliza mume wake, Allahu amaraka bihadha, ewe Ibrahim, hivi unavyofanya hivi kutuacha mimi na kitoto kichanga hivi, ni Mwenyezi Mungu amekuamrisha ama ni kwa akili zako? Akaambia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia basi we nenda, nenda tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala will take care of us. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwafungulia njia. Sasa unapokwenda wewe kwenye Safa na Marwa, sema wengine nini sasa hivi watu ni kama exercise tu, nenda urudi. Ni ibada, ni nguzo kwenye nguzo za haji. Haji yako haikamiliki. Kile kitendo cha Sayyida Hajara radhiyallahu anha wardaha alokifanya, amekwenda mara saba, akapanda hapa kuangalia huku na huku, kuona kama atapata watu, kuona kama atapata maji, ana kitoto kidogo, akashuka akaenda kule, akirudi mara saba. Imekuwa ni ibada. Haji yako haikamiliki, lazima na wewe uifanye. Hasa unapokwenda pale ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna waja wake walomtii hapa. Nabiyullah Ibrahim alimtii kumleta mke wake, kumwacha mtoto wake, kwamba na mke wake amekubali kubakia hapo kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii mume wake. Leo kitendo kile ameridhika Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinafanywa ila yaumil qiyama, kimekuwa ni ibada. Lingine, ayu alahbabu fillah, tarmi hajaran bihajaratin saghira. Pale utakwenda Mina tarehe 10, 11, 12, 13, utakuwa unatupa vijiwe. Vijiwe umetoa Muzdalifa, Umekuja nazo pale. Unapokitupa kijiwe, kuna wengine hukosea, husema yule ni shetani. Si shetani yule ambaye yuko pale. Wengine hasira, toa viatu, tupa, wewe umenitetesha na mke wangu, wewe umenitetesha na mamangu, wewe. Si shetani aliyoko pale pale. Nabiyullah Ibrahim alikuwa yatamani mtoto mpaka amezeeka, mtu mzima, kufika kwenye 100 huko, na mke wake mtu mzima, kwenye riwayat mpaka amefika 90 na zaidi, wengine anasema wanazuoni, yatamani mtoto baada kwamba Mwenyezi Mungu amempa Nabiyullah Ismail, baada kwamba kimelelewa mtoto amefika miaka 13 14, akawa sasa mtihani mkubwa. Wewe baba unayotamani muda mrefu ukapata mtihani ukaja, Mwenyezi Mungu akamwambia sasa huyo mtoto mchinje, radhi zangu zimo hapo. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, nimeamrishwa ewe kijana wangu nikuchinje, lakini si kama hawa vijana wetu wamelelewa na mahaba na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zimejaa mapenzi ya Allah na kujua maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia pale pale, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin, unitanipata nimetulia kabisa na amri ya Mwenyezi Mungu, najua kuna kisu chaja kunimwaga damu minife nizikwe siku hiyo, lakini madamu ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya abati fa'al ma tu'mar, wewe babangu usiwe mmaasi Allah na mimi sitokuasi wewe wala kumaasi Allah, nitakaa pale pale. Falamma aslama watallahu liljabin, akawa alipokuwa wamesilimisha amri zao kwa Mwenyezi Mungu, akamuinamisha kwa paja lake, akaweka kisu kutaka kumchinja. Kisu akichinji mpaka ni kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, yale tulokuamrisha umekubali na umefuata na tumeridhika, umepata radhi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wafadainahu bidhibhin adhim, tumemletea kondoo kutoka peponi, sasa awe anamchinja. Hayo mafunzo muhimu. Wewe siku ya Idi hapa unapochinja, ndugu yangu, kumbuka hiyo nafasi ilikuwa achinjwe Nabiyullah Ismail. Nabiyullah Ibrahim kule kupata radhi za Allah alikuwa tayari kumchinja mtoto wake. Mimi na wewe tumeamrishwa kondoo ama mbuzi tumchinje. Kuna wengine tuna uwezo wala hatujitolei, na tuwataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Ibrahim akawa pale, shetani akawa amekuja. Sasa unapokwenda pale kwenye safari yako ukaona watu wanatupa vijiwe pale, Nabiyullah Ibrahim akajiwa na shetani. Shetani akamwambia, ni hivi miaka yote atamani mtoto, leo umepata na nini hadi unakubali kumchinja? Ndio amtupie vijiwe. A'udhu billahi minash shaitani rajim, amtupie. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, Mwenyezi Mungu ni shetani adui mkubwa wenu. Akawa anamtupia vijiwe. Imekuwa ni ibada ila yaumil qiyama, kwamba wewe shetani kudhalilishwa kwamba unatupa zile vijiwe. Ya ahbabu fillah, ni ibada alifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima na sisi tufanye. Moja kwenye mambo muhimu, haji yako itakabaliwe, na ni mafunzo muhimu ya ahbabu fillah. Utakutana na watu wengi kabisa pale, yatakana husnul khuluq, tabia mzuri, yatakikana subra, sabrun ala taa, kule kusubiri, kufanya subra kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoanza safari kutoka hapa, utafute pesa, usumbuliwe na mapaspoti, upande uende kule kwenye ma-airport usumbuke, alafu uingie kwenye mabasi, jua kali, shida, matatizo. Safari mwanzo mpaka mwisho ni mitihani, tabu na shida, lakini yatakana uwe na akhlaqi nzuri, uwe ni mvumilivu, ujue kwamba mimi nikivumilia malipo ni pepo, malipo ni radhi za Allah, malipo ni kwamba nitasamehewa madhambi yangu yote. Fanya subra. Nabiyullah Ibrahim kwenye safari yake hiyo amekuwa na subra kabisa.
Amejitolea mtoto wake, mke wake, mali yake na kila kitu. Na wewe pia ayu alahbabu fillah, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuwafikia kwenda, hakikisha tabia yako iwe mzuri, hakikisha ni mvumilivu, ni subra unazo, usiwe mwenye kulalamika, ni vipi hivi, mambo gani haya, shida gani, chakula kitakuwa tabu, choo wewe ulikuwa ni very comfortable hapa, tajiri, mambo mazuri, kila kitu malankuruza, utakwenda choo ziko hapo, unapiga foleni. Umetoka hapa kwa nyumba yako ya raha na starehe, utakwenda kule kulala kwenye hema, inakuwa ni mtihani. Lazima takana subra ayu alahbabu fillah. Lingine ayu alahbabu fillah, alhajju yudhakkiruna bil akhirah. Hii ni safari ya haji, mazingatio makubwa ni kwamba yatufundisha akhira. Kule tarehe 8 umekwenda Mina, watu huenda kwa miguu, wengine usumbuka mpaka kufika, kulala pale Mina, utoke Mina tarehe 9 ya kwenda Arafa. Hilo ni moja kwenye nguzo ya haji. Mtume wa sallam anasema alhajju Arafa. Hasa kule kwenye kwenda pale, unapokwenda watu milioni 3 wote watakana siku hiyo waende pale, njia dhiki, jua kali ajabu, na watu wote wamevaa hizi nguo za ihram, nguo za ihram zote. Sasa utaona wote, huwezi kusema yule ni tajiri, yule ni maskini, yule ni president, yule ni, watu wote sawa. Hii ni ndio utakuwa siku ya akhira. Yule president unayemwona hapa kwamba hakuna kule atapelekwa na helikopta na nini, hapo hapo na watu na nguo zake na joto lote na mtihani yote, tutakuwa tunalekea kwenda Arafa. Pale tunaposimama Arafa, ya alahbabu fillah, ukaangalia kila mahali utakuona kweupe kabisa, watu wote ni kama wamevaa zile nguo za kafan ambazo tutatoka nazo kaburini kusimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ni bahati kule tutasimama na nguo. Mtume wa sallam anasema siku ya kiyama tutatoka tuputupu, hatukuvaa chochote kabisa, na joto ni hilo. As-Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, na Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje hali na sisi wengine wanawake watu tuputupu watakuwa kuangaliana? Atakamwambia Mtume wa sallam, kila mmoja mambo yalivyomshika, huku hata kumwona huyo aliko karibu yako hutomwona. Likulli mri'in sha'nun yughnihi yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Siku hiyo zilzal na nini na mengine hutoweza kumwona. Sasa unapokwenda pale jua kali sana, unakumbuka kuna jua la siku ya kiyama ambalo litakurubishwa zaidi. Hizi nguo tulovaa hizi zinatukumbusha kafan. Na pale tunaposimama kwenye Jabalu Arafa hapo chini na nini, watu wanalia, wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Ndio hayo mambo yatakuwa yanatokea, watu watakimbia shida, matatizo, joto, watu wamesimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, watakimbia kwa Nabiiullah Adam. Ewe Adam, mwambie Mola wetu subhanahu wa ta'ala hisabu yanze. Ataambia nafsi nafsi, mimi hali yangu mwenyewe, mimi nilikuwa nimemasi Mwenyezi Mungu. Wakimbie kwa Nabiiullah Nuh, shida vilivyokuwa nyingi, aseme nafsi nafsi. Wakimbie kwa Nabiiullah Ibrahim, Nabiiullah Musa, Nabiiullah Isa, wote aseme nafsi nafsi, mpaka waende kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambie ya Rasulullah, tuombe Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ana laha, ni siku yangu. Atamsujudia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, aambiwe al-tu'ta washfa' tushaffa, omba tukupe tukufanyie Muhammad, washfa' tushaffa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ataomba kila mmoja ahesabiwe, mwenye kwenda peponi aende peponi na mwenye kwenda motoni aende motoni. Ayuha alahbabu fillah, moja kwenye mafunzo kwenye safari ya hija, durusun ama durusul musawat, kwamba watu wote ni sawa sawa. Hakuna huyu ni tajiri special treatment, hakuna huyu ni president, hakuna huyu na nini. Ni ile ile kauli ya Mwenyezi Mungu, inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakuna huyu mweusi, hakuna yule mweupe, huyu atangulizwe, huyu atupe huko nyuma. La, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu zaidi ndio ana daraja zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Hana haja tuko vipi, ni wanene, ni wakubwa, ni warefu, weupe, weusi, haangalii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amwalikum, Mwenyezi Mungu haangalii ile balance, kuna 100 million, huna chochote leo, benki huna kule, hana haja na hayo yote Mwenyezi Mungu. Walakin yanzuru ila qulubikum, Mola Subhanahu wa Ta'ala angalia nyoyo zetu, iwe tumezisafisha nyoyo zetu, tuamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo mahali anaangalia, yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia nyoyo zetu, wa a'malikum, na amali zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalii kwamba wewe balance yako iko ngapi wala nini. Sasa hiyo alahbabu fillah, siku kwenye mafunzo muhimu ni yaumun nahr, siku ya tarehe 10 watu wametoka Arafa, wamelala Muzdalifa, wakaja wakarudi, sasa wako Mina. Siku hiyo ni tarehe 10, hapa kwetu ni Idi. Hino siku wanakuwa ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchinja alivyochinja Nabiyullah Ibrahim kuteremshiwa yule mnyama. Sasa unapochinja hapa wewe kumbuka kabisa kuna mtu amesacrifice mtoto wake kamili achinjwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapochinja wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake, ile nyama, ile ngozi, ile, kila kitu unaandikiwa juu ya mizani hasanati zako. Ni muhimu sana ayuha alahbabu fillah, sunna kama hii ni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tufanye. Lingine ayuha alahbabu fillah, mazingatio makubwa sana tunayopata kwenye safari ya haji ni mau Zamzam. Tulizungumzia ni maji muhimu sana yenye baraka sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mau Zamzam lima shuriba la, na pale yalitoka kwa baraka na Nabiyullah Ismail. Sasa moja muhimu, kuna wangapi ambao wanatamani mtoto, wengine ameoana miaka 7, miaka 10 hawapati mtoto. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rahma Mwenyezi Mungu. Nabiyullah Ibrahim kwenda mpaka akawa mtu mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Nabiyullah Ismail, na ukaenda na madhambi yako tungu mzima yakajaza mpaka mbinguni. Ujue usikate na tamaa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue alisema na ametunadi, qul, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mulovuka yale mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Mola Subhanahu wa Ta'ala usamehe madhambi yote. Lakini mtihani mkubwa ni kwamba wewe uende na usamehewe na kila kitu, urudi hapa, urudi mambo yale yale. Fadhila kubwa sana umetendewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wakushukuru sasa kushika njia, useme pengine umri uliobakia ni mchache sana, nipatikane kwenye hali mzuri. Wewe uendelee na machafu yako, urudi. Ni kama Ramadhani imeisha, alhamdulillah, umesamehewa madhambi yako, umewacha huri na moto, umepewa Lailatul Qadri. Baada ya Ramadhani mashetani yamefunguliwa, ukawa umechotwa na maji ya bahari ya shetani. Ni hatari sana ayuha alahbabu fillah. Na moja kwenye funzo muhimu ni birrul walidain, ni huyu Nabiyullah Ismail. Leo tumwangalie kijana mdogo miaka 13 14 alivyomjibu babake alipoamua kutaka kumchinja kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa tayari, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Leo angalia watoto wetu, wewe jaribu sikumchinja sikumpiga, umwamshe kutafuta radhi za Allah, kumpeleka salatul fajr, hatakataa na wewe utamwacha. Tutaenda tu, pengine amebalighi, pengine ni mkubwa kabisa. Hasa birrul walidain, angalia wale watoto walivolewa na mapenzi na kumpenda Allah mpaka kulipokuja kisu kabisa, walikuwa tayari to sacrifice for Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie tunawalea vipi watoto wetu mbali na dini. Leo ukamwamrisha wewe afanye jambo la kumridhisha Allah subhanahu, anakataa, hasikizi, inakuwa ni mtihani. Hasa ni muhimu tumwangalie Nabiyullah Ibrahim alivyokuwa kwenye ile nyumba, ilikuwa na mahaba, mke anamtii mume wake.
Mtoto anamtii babake, mambo yanakwenda, ibada inakwenda, na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni sahali kutafutwa. Lingine ya alahbabu fillah ni ta'atu zawjati li zawjiha. Kwenye safari kama hino, unapokwenda pale, unapoona mau Zamzam, unapokwenda Safa na Marwa, angalia, kumbuka kulikuwa mwanamke pale amepelekwa na mume wake. Leo ikawa mimi na wewe wake zetu shida na matatizo kidogo tu, ukamwambia sitaki kujua, nenda wewe nyumba, huyu amepelekwa, hakuna nyumba, hakuna maduka, hakuna chochote, amewekwa nje, lakini kumefunganishwa na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambia nenda, Mwenyezi Mungu atatuangalia na akatuhifadhi. Alivyokuwa ni mtiifu na ni moja kwenye jambo muhimu ya mwanamke kuingia peponi ni taa ya mume wake. Ziko wapi leo? Utamwamrisha usitoke, hayuko. Hili usifanye, atalifanya kusudi kuudhi, na mengine na mengine. Sasa ya alahbabu fillah, unapokwenda utaona mambo muhimu. Lingine ya alahbabu fillah, mambo ya kuzingatia sana, taarufu almuslimin. Unapowaona Waislamu, alhamdulillah, wewe ukiwa hapa utaona Waislamu watukanwa, Waislamu ndio matararis, Waislamu ndio hivi na, lakini unapokwenda pale Mwenyezi Mungu akikujalia, unapowaona watu kwa nchi mbalimbali, mamilioni watu wanapokuwa wanapendana, wanasaidiana, wanavumiliana na kila kitu, ni moja kwenye neema kubwa sana, ina malipo makubwa sana na mazingatio makubwa sana. Na unaona pale watu wote ni sawa, si kwamba huyu ametoka Amerika, yule ametoka hapa, hakuna kubaguana. Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja kwenye jambo la ajabu kabisa ya kuondoa hizi racism na nini, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye mwaka wa 8 alipokuja na jeshi 10,000 akaizingira Al-Kaaba, akawa wale maadui waliowaua watu wake wakawanyang'anya mali yao, wakawapiga na akawatolea mbali kutoka Maka mpaka Mtume akatoka, akawauliza suala, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mwadhania leo nitawafanya vipi? Pawa iko mkononi kwangu leo mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa si wale wa kwanza. Mwanadamu akivunjikiwa huzungumza vizuri. Mara kwanza akamwambia wewe majnunun, sahirun, kahinun, yote hayo mabaya, maneno maovu maovu. Akawa anampa maneno mazuri na kumpamba, akhun karimun wabnu akhin karimin, wewe ni ndugu yetu mwema, mtoto wa ndugu yetu mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia idhhabu fa antum tulaqa, nyinyi watu wa Maka nendeni, nimewasamehe nyote, nendeni. Lakini angalia jambo alilofanya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum, kwamba mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yuko wapi Bilal? Bilal ambaye majabali yakiwekwa juu ya chesti yake kusema ahadun ahad, yuko wapi? Akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, akamwambia ingia na mimi ndani ya Al-Kaaba usali ewe Bilal. Akasali ndani ya Al-Kaaba. Baada ya hapo akamwambia ewe Bilal, panda juu ya Al-Kaaba. Akamwambia ewe Bilal, hii ni Al-Kaaba, ina daraja kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leo wewe una daraja kubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu Mwafrika ambaye alikuwa ni mtumwa na nini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutuonyesha ayu alahbabu fillah, aljannatu liman ataa rabbahu walau kana abdan habashia. Wewe hata ukawa ni mtumwa toka Habasha, pepo ni yako madamu umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wannaru liman asa rabbahu walau kana sayyidan quraishia. Wewe hata ukawa ni ndugu yake mtume, babake Abu Lahab ni babake mtume, ndugu yake ni mtu alobashiriwa moto kabla hajakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa wanamsukuma Saidina Bilal kupanda juu ya Al-Kaaba, hakuweza, ni kurefu. Akaitwa Saidina ABUBAKAR, akasimama juu ya Saidina ABUBAKAR na Saidina Umar akapanda, ndio kwa dini Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa ya alahbabu fillah, Waislamu huwa ni kujuana. La mwisho ya alahbabu fillah, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikia kwenda, hakikisha umeandika wasia wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inapasa yasipite masiku kidogo umeandika wasia wako. Leo mtu hufa hakujulikani nani yamdai, hakujulikani anadai nani, huwa watu ni kubahatisha tu na nini.
Lakini uwe umeandika wasia wako, useme mimi nadaiwa na fulani, mimi nadai fulani, mimi naenda. Wallahi ndugu zangu, kwenye hii safari tukufu kuna wengine huenda hawarudi. Ujue kwamba wewe pengine waaga kwa mara ya mwisho, waenda ndugu zako wala watoto wako hutawaona tena. Lingine, uhakikishe unapokuwa umepata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kutembea mahali patukufu kama hapa, uende na mali ya halali, usiende na mali ya haramu. Unaposema labbaik Allahumma labbaik, kwambia hatuna haja na labbaika zako. Hakikisha mali yawe ni ya halali. As-suhbatu saliha, uwe umekwenda na watu ambao watakupeleka karibu na Mwenyezi Mungu, ambao wataelewa ukifanya makosa wakurakibishe. Na lingine, taalimu ahkamul hajj, ujue hizi ahkamul hajj. Haji ina nguzo zake, ina wajibati zake, ina sunani zake. Hakikisha ikiwa hukukamilisha zile nguzo, umehiji haikutakabaliwa. Ikiwa umezivunja zile wajibati, ya kupasa uchinje mbuzi. Kuna mahdhurati ukiwa umezifanya, pengine umelala na mke wako na wewe uko kwenye ihramu, haji yako haikutakabaliwa kabisa, lazima uilipe tena mwakani. Sasa haya mambo lazima tuwe tunajifundisha ya ahbabu fillah, na ni sunna na ni muhimu. Kabla huja kwenda uwe unaaga rafiki zako, unaaga ahli yako, wawaombe, waambie niombe na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe tunavyofanya nataka surprise, watu wasijue na nini. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Saidina Umar alipokuwa yoenda kwenye safari ikiwa na umra na nini, akamwambia tuombee na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe huyo ni mwenye kutuombea. La mwisho, ayu alahbabu fillah, wenye kuwa na uwezo na hawafanyi bidii wakaenda, sikiza hadithi ya Mtume, makemeo hatari sana, akasema man malaka zadan wa rahila, mwenye kuwa na uwezo, una pesa safari, tikiti ya kwenda na kurudi, ya pesa za kuachia watoto wako hapa unayo, istataa, hukuweza, ambayo yaweza kumpeleka, walam yahuj, hakufanya ibada ya haji, fala alayhi an yamuta yahudiyan wala nasraniya. Shauri yake huyo, afe akiwa ni Yahudi, afe akiwa ni Nasara, waliyadhu billah. Ni hatari sana ayu alahbabu fillah. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokwenda Mwenyezi Mungu awasahilishie, atakabali inshallah Ta'ala. Waliokuwa na nia ya kwenda inshallah Ta'ala, Mwenyezi Mungu awasahilishie, na wengine wagonjwa wenye shida, matatizo na safari zao, Mwenyezi Mungu awasahilishie. Tuna shekhe letu wa Sayyid Bahsan amekwenda, yuko India kwa matibabu, inshallah Mwenyezi Mungu ampe shifa ajilan ghaira ajil, na wengine sote Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.